Hivi kuna watu wanasema ile tattoo, ila mimi nimewambia ile ni hina.
Eh, ndio.
Nani amekuchora kwa hina?
Kuna mtu tu anachora.
Sema da, ile ingekuwa tattoo mimi ningeshangaa sana yani, kwa sababu kwa mwanamke kumchora mwanaume sio rahisi, ila mwanaume rahisi kumchora mwanamke kama alivyofanya Nuhu Mziwanda au Williams Walina.
Wala sio ngumu, sijapata tu mchora tattoo, nikipata nachora.
Anti ujitaki mpaka umchore Mose Iyobo?
Si baba wa mtoto wangu, kwa nini sichore?
Mfano mkiachana itakuwaje?
Kwani tukiachana mtoto anabadilika kwa baba mwingine, au baba yake abaki yule yule.
Kwa hiyo ukipata tu mchoraji unamchora Iyobo.
Hata kama wewe unaye niambie.
Mimi mwenyewe ni mchoraji mzuri wa tattoo.
Haki ya Mungu.
Sauti mtonyo wako tu.
Rudi fast kwa sababu tu sasa hivi nina shughuli. Nikimaliza tu shughuli njoo nichore.
Kwani eneo gani la mwili unataka uchore hiyo tattoo? Tuanzie hapo.
Pale pale ulipoiona ile. Kama ilivyo ile. Sema nitaongeza tu ile jina la baba liwe kubwa kidogo.
Kuna kitu naomba nikuombe ndugu yangu.
Kitu gani?
Nipo chini ya miguu yako. Kuna kitu hujawahi kukizungumzia kuhusiana na ile ndoa yako ile ya mwanzo na jamaa Dubai. Hivi ile ndoa imeishia wapi? Hujawahi kuizungumzia. Tunaona tu mambo mengi, mara umezaa na Mose Iyobo, wakati huo huo unasema ndoa bado ipo. Leo fanya kama vile mambo yamekufika hapa.
Sasa ushasema hapo sija kuzungumzia, kwa hiyo unataka nizungumzie. Wewe nitafute exclusive hiyo.
You heard? 89.7 Clouds FM.